Alright, wapendwa, ninawasalimu katika jina la Bwana. Ninakukaribisheni pia katika mafunzo maalum ya ACMS. Tutajifunza kwanza ACMS ni kitu gani, kisha tutajifunza vitu ambavyo viko hapa. Kuna hii button ya member ambayo ina set new transfer, viongozi wa makanisa na ofisi zao, alafu kutengeneza taarifa mbalimbali. Tutaangalia vitu vingi sana ambavyo viko ndani ya ACMS. Lakini kabla hatujaanza mafunzo haya, ni vizuri kwanza ukawa na vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza ni vizuri uwe na kompyuta yako au simu ya mkononi nzuri ambayo itakusaidia kutumia ACMS. Lakini namba mbili, jitahidi uwe connected katika mtandao, uwe na internet nzuri na uweze kufanya mambo yako kwa namna ambayo ni njema kabisa. Lakini namba tatu, unatakiwa kuwa na browser ambayo haitakuletea shida. Browser ziko nyingi sana, unaweza ukachagua kutumia Mozilla, unaweza ukachagua kutumia Chrome, unaweza ukachagua kutumia Opera, unaweza ukachagua sorry kidogo, unaweza ukachagua kutumia Maxthon. Zote hizo ni browser na unaweza ukachagua ile ambayo unaipenda. Karibu sana. Okay. Na binafsi nimechagua kutumia Maxthon kwa sababu kuna error ndogo ndogo ambazo zinajitokeza na browser unakuta inashindwa kufanya kazi vizuri katika browser zingine, lakini katika matumizi yangu ya ACMS nimetumia Maxthon na sijaona shida yoyote. Kwa hiyo nenda kwenye Google au katika browser yako kwenye address bar, alafu utaandika Maxthon browser, alafu uta search. Ukisearch basi itakupeleka Maxthon browser. Okay, iko hapa. Unabofya hapo alafu itafunguka. Ikifunguka basi unaweza ukabofya mahali hapa ukadownload, lakini pia unaweza ukarudi nyuma kidogo tena hapa ukaja hapa juu ukabofya hapo, itafunguka. Ikifunguka utabofya hapa utadownload na mambo sio mabaya, utafuata instruction au maelekezo yoyote ya jinsi ya kuinstall, mambo yatakuwa sawa. Baada ya kuinstall Maxthon, nenda katika website yako alafu uta search North Tanzania Conference. Ukisearch North Tanzania Conference itakuletea hii tovuti hapa, utafungua au kama sivyo unaweza pia ukaenda kwa browser yako ukaandika netc.adventistafrica.org. Ukisearch hapo pia itakuletea kitu kile kile, na ikifunguka hapo ulipoandika anwani ile itakuleta hapa, lakini tuifunge hii. Ukifungua hapa pia itakuleta hapo, ni kitu kile kile. Alafu ukifika hapa, njoo hapa kwenye downloads. Hapa utakuta kuna mwongozo wa matumizi ya ACMS. By the way, hii ni website ya conference ya Northeast Tanzania Conference. Utakuta kuna mwongozo wa matumizi ya ACMS, mwongozo wa ACMS kwa karani wa kanisa, huu hapa. Njoo mahali hapa palipoandikwa download na utabofya hapo, kisha mwongozo huo utafunguka. Unaweza ukasoma alafu baadaye ukafunga, lakini ninakushauri uje hapa mahali alafu utabofya mahali palipoandikwa download na kisha utadownload kitabu hicho na unaweza sasa ukakifungua. Hiki kitakuwa ndio mwongozo wetu wa matumizi haya ya ACMS. Lakini pia nirudi nyuma kidogo hapa. Ukishuka chini kidogo hapa utakuta kuna semina ya idara ya mawasiliano hii hapa, utaikuta hapa. Utabofya download pia itakuja kwa mtindo ule ule, alafu uta download hapa, uta save. Kisha unaweza ukafungua na ukaiona mahali hapo. Sasa vitu hivi viwili vitakuwa ni mwongozo wetu Wa matumizi ya ACMS. Na sasa nenda kwenye kitabu kile cha semina kwa kiongozi wa idara ya mawasiliano, alafu utashuka chini kidogo mpaka ukurasa wa 9 huu. Utakuta kuna kipengele kinazungumzia mfumo wa usimamizi wa makanisa ya Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Inaitwa Adventist Church Management System na imetafsiriwa kwa lugha hiyo katika Kiswahili. Sasa ACMS ni nini? Kwa ufupi ni mfumo ambao unatunza kumbukumbu za makanisa, washiriki, viongozi, wachungaji wa makanisa au wa kanisa la Adventista wa Sabato kote duniani. Kwa hiyo system hii ni system au mfumo ambao unatunza kumbukumbu za kanisa na hasa kumbukumbu za washiriki. Lakini pia ni mfumo ambao unasaidia kufahamu ofisi na majukumu ya kanisa mahalia, Conference, Union, Division na General Conference pia. Na ACMS kuwepo kwake kulitokana na wazo la katibu mkuu wa sasa Bwana GT Ng, katibu mkuu wa General Conference wa kanisa la Adventista wa Sabato. Alitoa wazo, na katika kutoa wazo kwake alisema maneno haya kwamba kanisa limekuwa na mfumo mzuri wa kutunza kumbukumbu za fedha kuliko mfumo wa kutunza kumbukumbu za washiriki. Tuna washiriki wengi ambao wanabatizwa lakini wengi wanapotea, na ACMS imekuja ili kuweza kutusaidia kuwafuatilia kwa ukaribu zaidi au kuwa na mawasiliano ya ukaribu zaidi na washiriki ambao wanabatizwa ndani ya kanisa. Na unaweza ukasoma semina yako hiyo kuweza kupata maelezo mengine, lakini kwa leo nitaishia hapa katika kusoma semina hiyo. Then utakuja katika kitabu chako hiki, mwongozo wa karani wa kanisa, sorry, mwongozo kwa karani wa kanisa mahalia. Ngoja nikuze kidogo maandishi, alafu nitashuka hapa chini kidogo mpaka kwenye ukurasa wa yaliyomo ndani ya mwongozo. Katika mfumo huu wa ACMS tutajifunza jinsi ya kuingia kwenye mfumo na tutajifunza shughuli mbalimbali zinazohusika na mambo ya ushirika katika mfumo huu wa ACMS. Tutajifunza kusajili mshiriki mpya, tutajifunza kutafuta majina ya washiriki, tutajifunza kubadili baadhi ya taarifa za mshiriki ambazo huenda labda zimekosewa. Tutajifunza pia jinsi ya kuweka taarifa za wale ambao ni washiriki au kufuta ushirika lakini hatujui wako wapi. Lakini tutajifunza pia jinsi ya kurekebisha majina ambayo ni mtu huyo huyo lakini yamejirudia mara mbili mbili. Alafu baadaye tutakwenda katika swala la usimamizi wa makanisa na tutakwenda kwa maofisa. Hii imeandikwa maodisa lakini ni maofisa wa kanisa. Kwa hiyo mwongozo huo ni vizuri ukawa nao na ukawa nao karibu. Right, baada ya kuwa na browser yako na umesha download kitabu hicho na umekisoma kama utakavyoweza, basi tutaanza sasa matumizi ya ACMS. Ukishapata nini ile niseme browser yako tayari na uko connected kwenye internet, basi kitu cha kwanza ambacho utapaswa kufanya ni kutengeneza username yako na password yako. Na ili uweze kutengeneza username yako na password yako, basi unatakiwa uende kwenye email yako, halafu utakuta ujumbe ambao umetumiwa link moja kwa moja kabisa kutoka conference. Na utaingia katika email yako kisha utakuta ujumbe huu hapa, no reply test, alafu hapa pameandikwa ACMS role access. Ukiingia hapo utakuta link mbili, kuna click here to complete your registration au hapa chini unaweza ukabofya yoyote, nimechagua hii ya juu hapa, na ukibofya katika hiyo link itakupeleka katika ukurasa ambao wewe utatengeneza username yako na password yako. Username automatically ni ile email yako ambayo uliitumia katika kutoa taarifa zako kwa mchungaji kwamba email yangu ni hii hapa. Alafu password sasa utatengeneza ya kwako ambayo utaikumbuka. Na password yako ukikosea kuandika, utaona hapo imekuletea alama nyekundu.
Kwa hiyo itatakiwa urekebishe ili hapa ulipoingiza juu na hapa chini zifanane. Baada ya hapo utachagua lugha ambayo utaweza kuielewa. Kwa sasa hivi bado Kiswahili hakijaingizwa kwenye system, lakini ninachagua lugha ya Kiingereza kwa sababu ndio ninayoielewa. Baada ya hapo utabofya hapa palipoandikwa submit. Kisha utapokea ujumbe unasema congratulations, your registration was completed successfully. Use your username and password to access the program. Hii ni ujumbe unaoonyesha kwamba hongera, umesajiliwa na sasa unaweza ukatumia username yako na password yako ili kuingia katika mfumo wa ACMS. Ili niweze kuingia katika mfumo wa ACMS, basi hii tab naifunga na nitafungua nyingine, hii nayo pia ya email naifunga. Nitakuja kwenye address bar nitaandika acmsnet.org. Baada ya kufungua hapo nita search, itanileta katika huu ukurasa hapa, na huu ni ukurasa ambao nitaingiza ile username yangu, halafu baada ya kuiandika username yangu hii nitaingiza ile password niliyotengeneza, halafu nitabofya hapa palipoandikwa sign in. Sasa kwa makusudi nitakosea hapa ili uone jinsi inavyokuwa. Nikiingiza password ambayo sio sahihi itaniletea ujumbe huu error, invalid username or password, kwamba kuna kimoja kati ya hivyo nimekosea, email au password. Na nitakapoingiza password kwa namna ya usahihi, basi itanileta mahali hapa. Labda uwe mwangalifu sana unapoingiza, kwa sababu ukikosea, kwa mfano herufi kuu ndogo ukaweka kubwa, au hapa kwenye password ukaongeza herufi moja au tarakimu moja, basi password yako haitafanya kazi vizuri. Na baada ya kuingiza taarifa zangu, basi nita sign in. Kama sijakosea kuingiza password, utaona itazunguka hapa ina load, maana yake nisubiri kidogo. Ukishaona hii nembo, basi ujue umeingia mahali sahihi na username yako na password yako vimeingia kwa usahihi kabisa. Ninapoingia katika system, basi nitafika hapa, nitaona jina langu mimi karani wa kanisa. Na unapoingia, kitu cha kwanza ukiingiza username na password, hakikisha jina linalotokea hapa ni jina lako wewe karani ambaye umelog in. Na unapomaliza mambo yako yote, basi utabofya hapa exit. Kwa hiyo kwa somo la utangulizi nafikiri imetosha jinsi ya kutengeneza username na password. Umeshajua ACMS ni nini. Baada ya hapo exit, yani ondoka, na usiache wakati wote, kumbuka kanuni hii ya kufunga akaunti yako unapomaliza shughuli zako katika ACMS. Tukutane katika kipindi kijacho. Mpaka hapo, asante sana na Mungu akubariki.